Kwa hiyo wewe Niffer umjui?
I don't know, maybe mitandaoni kuna watu wengi wana majina kama hayo.
Wewe naye wewe takupiga.
Sidhani sasa, I'm telling you. Alia, unajua sometimes mtu unaweza ukawa unamjua wewe alafu mwingine amjui.
Mm. Mm.
Alafu sasa ubaya ni kwamba watu wengi wa mitandaoni kwenye jamii hawajulikani.
Mm.
Yaani mchukulie huyo mtu wa mtandaoni huyo huyo, labda sijui nani, sijui nani, mpeleke tu pale Mbagala.
Mm. Mm.
Mbagala si ndio sehemu watu wengi,
Mm.
Mm.
mshushe pale, hata wamshangai.
Mm.
Kwa hiyo kuna watu sisi mtandaoni tunawajua kwa sababu sisi watu wa mitandao.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo tunaweza tukawa tunawajua. Na wao wakawa wanahisi bana mimi najulikana.
Mm.
Kumbe ni kwenye mtandao tu.
Mm. No, yeah.
Mm.
When it comes kwenye maisha halisi hakuna watu wanawajua.
Mi naamini unamjua kwa sababu tayari mlishawahi kuzungumza, mlishawahi kuwa na ukaribu wa
Mimi simjui mtu. Nani?
We na ngoja.
kuzungumza, and then nadhani kuna kitu ambacho kilishawahi kutokea, nadhani kwenye mahusiano ambayo alikuwa nayo, of course, au mahusiano ambayo yuko nayo, ndo ugomvi wenu ulianzia hapo, na ndio maana hata kwenye ile post yako ambayo uliiposti watu direct walienda kumdirect yeye.
Kwa sababu maybe huyo mtu ambao wamemdirect ni vitu ambavyo amekuwa akivifanya muda mrefu.
Mm.
Alafu watu sasa yani wamechoka.
Okay. Mhm.
Sijui umeelewa? Yani kila mtu ni lazima astick kwenye kitu chake.
Mm. Mm.
Mm.
Yani mimi siwezi kuingilia kazi yako.
Mm.
Kazi ya uandishi, kazi ya kuandika, yani ni professionalism ya watu.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nimefollow Wasafi kwa sababu nataka kupata habari za uhakika.
Mm. Mm.
Mm.
Sijui umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo zinapokuja habari nyingine za kunipotosha ama habari nyingine ambazo sizielewi, yani utaniumiza kichwa, yani nianze kufuatilia huku, nianze kufuatilia huku, while kuna watu husika ambao ndio wanatakiwa kutoa hizo taarifa.
Mm. Mm. Mm.
Mhm.
Lakini alikwambia by professional yeye ni mwandishi wa habari na ana degree ya mass communication.
Mimi pia ni mwandishi wa habari.
Mm.
Nimesomea pale DSJ, Dar es Salaam School of Journalism.
Mm. Alikujibu sema kwa sababu ulisema hujui yeye ni nani. So akakwambia by professional yeye ni mwandishi wa habari.
Mpaka sasa hivi mimi sijui ni nani anayejibu hivyo.
Mm. Mm.
Huyo huyu dada huyu hapa.
Huyo uliyemweka dada Bonge.
Huyu mjui?
Uncle, ni nani huyo?
Huyu dada umjui?
Hapana.
Kwani wakati mlikuwa mnazungumza vizuri mlikuwa hamjuani?
Hamjui.
Na nani?
Na huyo dada ambaye unasema humjui.
Mimi namzungumzia Dabonge, yani character ya Dabonge. Kwa hiyo yani sasa labda tumzungumzie Dabonge.
Twende kwenye karakta hiyo ambayo wewe unaizungumzia.
Kafanyaje?
Ndio nasema amekujibu by professional kwamba yeye ni mwandishi wa habari.
I don't know, maybe mimi naandika tu, labda mtu ambaye anajibu nikitumiwa na mimi naona labda huyu imemgusa. Sababu mimi siingii kwenye page ya mtu.
Mm. Mm. Mm.
Kuangalia sijui nini, ila nakuta tu natumiwa.
Mm.